Come on, give the praise to Jesus. Come on, shout to him. Hallelujah. Come on, bless him, bless him, bless him. I don't hear the voice of the victorious people in this house. Glory, hallelujah. Hallelujah. Amen and amen and amen. Praise the Lord tonight. You may be seated in just a few minutes. It is so obvious that the presence of God is in this place. How many of you can really experience the presence of God right now? You know, the Bible says that it is the presence of God that melts the hills and make it like wax. Amen. Every hills will be level tonight. Hallelujah. Praise the Lord. Listen, I've got only 10 minutes to download everything about worship tonight. And if you don't mind, if you're sitting close to a person who cannot really understand Swahili, please make sure that if you follow me through and be able to get everything that I've said. Okay, I'll try to really communicate in Swahili so that at least I may be able to utilize my 10 minutes wisely. Is that all right with you? Amen. Praise the Lord tonight. Listen, nataka kuongelea juu ya worship. Now, sijawahi kuongea juu ya worship kwa dakika 10, na kwa sababu unaniombea dakika 10 zitanitosha. Amen. Amen. Dakika 10 tu. Kwa sababu sehemu kubwa tayari tumesha demonstrate hapa, tumekuwa tukimwabudu Mungu. Biblia inasema hivi, kama una Biblia yako, kama umekuja na Biblia tafadhali. Inasema hivi katika kitabu cha Wakolosai sura ile ya 3 na ule mstari wa 16. Kwa wengine ni very familiar passage of scripture au verse of scripture, lakini kwetu wengine sisi hatujaiona kama ni familiar kwa sababu inatusaidia kila wakati. Biblia inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Inasema neno la Kristo na likae kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi ndani yenu. Anasema katika hekima yote. Na neno la Mungu ndilo ambalo linatengeneza mustakabali wa maisha yetu sisi kama waamini. Biblia inasema hatukuzaliwa mara pili kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, bali idumuyo hata milele, yani neno la Mungu. Kwa maana nyingine sisi tunatokana na neno la Mungu, si ni kweli? Yaani waliozaliwa mara pili wanatokana nini? Na neno la Mungu. Lakini si tu kwamba tunatokana na neno la Mungu, lakini pia neno la Mungu ndio lina sustain maisha yetu ya kiroho, kwa sababu Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu, isipokuwa kwa kila neno lililotoka katika kinywa cha Mungu, si ni kweli? Ibada yoyote ile, ibada katika Mungu, ibada katika Mungu ni swala la kiroho. Ni swala la kiroho kabisa. Na ndio maana Bwana Yesu alisema Baba anatafuta wale watakaoweza kumwabudu yeye katika roho na kweli. Kumwabudu Mungu ni swala la kiroho. Unaweza kuwa unajua kuimba, unaweza kuwa unajua kusifu, unaweza kuwa unajua kuplay music na kila kitu. Huko kote sio ibada. Ibada ni maisha yako. Yaani maisha yako ndio unaweza kuexpress kupitia uimbaji. Maisha yako ambayo yamekuwa transformed kupitia nguvu ya neno la Mungu. Kwa sababu ukisoma huu mstari unasema kwanza neno la Kristo lijae kwa wingi ndani, alafu sasa ndio mambo mengine yote yanafuata. Maana yake hata mwalimu anayefundisha Bible hawezi akafundisha maandiko mpaka kwanza neno la Kristo likae kwa wingi. Huwezi ukaonya mpaka neno la kwanza Kristo liwe kwa wingi. Huwezi ukaimba mpaka kwanza uwe na neno la Mungu liwe kwa wingi ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho. Na wale waabudu imepaswa kumwabudu katika roho na kweli. Ile neno roho maana yake swala la kuabudu ni la kiroho. Biblia inasema mambo ya rohoni hutambulikana kwa jinsi ya rohoni. Mtu wa tabia za mwilini hawezi kabisa akafahamu mambo ya rohoni. Na ndio maana kuna watu ambao wengine yani wanachoangalia hapo ni kuangalia tu, wanaangalia angalia tu. Yani mpaka sasa hivi hawajajua kinachoendelea. Kwa nini? Kwa sababu kwao mambo ya rohoni ni jambo geni. Wengine wanakuwa moved tu kwa sababu watu wanaopiga wamepiga skillful, wanapiga vizuri, watu wanaoimba wanaimba vizuri skillful, naona, lakini watu wanapotelea kwenye aina nzuri ya uimbaji.
aina nzuri ya upigaji. Alafu wanasahau kwamba hivyo vyote havidefine worship, ila ni jambo linaloongeza tu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi bado mko mahali hapa? Amen. Nataka nizungumze na wale ambao wako mahali hapa, wale ambao wameshaenda Kariakoo na sehemu zingine, ukirudi catch up na sisi, kwa sababu nikwambie kitu moja, tunaishi katika siku ambazo watu wanakuwa moved zaidi na music. Na ndio maana utakuta watu ambao hawajui kumwabudu Mungu, muziki ukikata anashindwa kuelewa afanye nini sasa. Unaona? Na usipokuwa umejengwa vizuri katika neno la Mungu, kwako ibada itakuwa ni jambo la kigeni. Itakuwa si kitu unachoweza kukifanyia kazi. Na ndio maana tuna watu wengi sana wanajua kuimba lakini hawajui kumwabudu Mungu. Wanajua kuplay music lakini hawajui kumwabudu Mungu. Wanaweza wakadance mpaka wakatoka jasho lakini hawajafanya ibada kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ibada kwa Mungu ni lifestyle. Ni maisha ya mtu ambao sasa una express kupitia music, una express kupitia uimbaji, una express kupitia sauti. Lakini ni life, ni kitu ambacho kina spring kutoka katika life ambayo imekuwa transformed, life ambayo imekuwa changed, life ambayo ime encounter Christ. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu swala la kuabudu ni swala la kiroho. Ni swala la kiroho, linataka uwe hai rohoni ili kuweza kutoa ibada kwa Mungu. Anasema katika roho na kweli. Neno kweli maana yake hapo ni lazima uwe na good foundation ya neno la Mungu. Kama huna neno la Mungu utaimba, lakini mbele ya Mungu ni kelele. Utadance, lakini ni kitu ambacho hakirejisti mbinguni. Biblia inako wazi, Mungu alituumba ili tumwabudu, na tunapomwabudu tunamwabudu kwa sababu ya vile yeye alivyo, na wala si jambo alilotutendea, vile tu alivyo, ambavyo yeye ni mkuu, na huwezi ukaelezea ukuu wa Mungu kama humjui. Na ndio maana mtu yote ambaye hana msingi mzuri wa neno la Mungu, ibada kwake si jambo analoweza kulifanya, kwa sababu Mungu na neno lake huwezi kuwatenganisha. Ukisema unalijua neno la Mungu, maana yake unatuambia unamjua Mungu. Ukisema unamjua Mungu, maana yake unalijua neno lake, kwa sababu ukilijua neno lake then unaweza ukafanya ibada kwa Mungu. Haleluya. Tunaweza tukajao na tukaimba na tukaimbiana. Unajua unashangaa kuna watu wanasema hivi, jamani, kabla wengine hawajaja tuanze kwa kuimba. Mnaanza kwanza mnaimbiana. Alafu unajua tumesha advance, tumefikia point sasa hivi. Hebu kina baba na nyinyi njooni mtuimbie. Na kina mama na nyinyi njooni mtuimbie. Kwa hiyo mnakuwa ni kusanyiko la watu wanaoimbiana. Hapana. Tunapokuja mbele za Mungu, kama una wimbo upeleke unapostahili. Mwabudu Mungu yeye ambaye anastahili. Alafu hakuna anaweza kuabudu kwa niaba yako, hayupo. Kila mmoja anatakiwa aabudu. Ukiwa hai katika roho, hutoacha ibada ifanywe na jirani yako. Utafanya ibada whether unauelewa mwimbo unaoimba au uelewe mwimbo unaoimba, lakini utashangaa, utakuta unamfanyia Mungu ibada. Kwa nini? Kwa sababu mambo ya rohoni hutambulikana kwa jinsi ya rohoni, na mtu wa tabia mwilini hawezi kabisa kuyafahamu mambo ya rohoni. Kwake huyo ni giza. Na kwa sababu watu wengi hawana msingi wa neno la Mungu, tunaweza tuka draw scripture kutoka katika Old Testament, ambayo ni favorite scripture, nasema ingieni katika nini? Nasema enter into the gates with thanksgiving. Kwa hiyo nasema wanadhani unatakiwa uingie. Ukiwa umeokoka hauhitaji kuingia. Imeandikwa in him we live and move and have our being. Bwana Yesu akasema siku ile mtajua mimi niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu na ninyi mko ndani yangu. Hauhitaji kuingia kwenye geti. Wewe umezaliwa katika process ya Mungu. Unachohitaji ni uelewa neno la Mungu uweze kumfanyia Mungu ibada aliye hai. Haleluya. Hauhitaji kuingia. Oh, kuna wengine sasa hivi wanasema hebu tuanze na uimbaji tuvute uwepo wa Bwana. Huhitaji kuvuta uwepo wa Bwana. Una uwezo gani wa kuvuta uwepo wa Bwana? Huhitaji. Yeye amesema wawili au watatu watakapokusanyika kwa jina langu, na tazama mimi niko katikati yao. Huwezi kumvuta Mungu, yeye anaweza akakuvuta wewe. Haleluya.
Yote ukiwa umejengwa vizuri katika neno la Mungu, ibada inaanza ku make sense. Ukiwa huna uelewa neno la Mungu ni shida. Na siku tunazoishi, do yourself a favor, soma Biblia, jifunze neno la Mungu, kwa sababu usipokuwa na uelewa neno la Mungu unakuwa chini ya rehema ya yeye anayekuhubiria. Na ndio maana hata akinukuu tenzi ya rohoni utadhania ametaja mstari wa Biblia. Nataka nikwambie, unahitaji kujengewa imara katika neno la Mungu. Ndio maana tunawasukuma watu kumwabudu Mungu. Kwa sababu gani? Ni kama magari yaliyoishiwa oili. Unamsukumaje mtu aliyezaliwa mara pili? Mtu aliyezaliwa mara pili anatakiwa awe self motivated. Ni yeye ambaye ana shauku ya Mungu, anayemwamini, anamfanyia Mungu ibada. Haleluya. Ukiwa kujenga katika neno la Mungu, ndio maana unashindwa kusema, unasema, "Oh Roho Mtakatifu, Baba tunakukaribisha katika ibada yetu." Unawezaje kumkaribisha mwenye nyumba? Unawezaje kumkaribisha mwenye nyumba? Oh, wewe ndio unahitaji kukaribishwa na sio wewe kumkaribisha mwenye nyumba. Huna ruhusa kumkaribisha mwenye nyumba. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema, ukisoma katika Waebrania sura ile nafikiri ni sura ya 3 mstari wa 6, inasema Kristo ndio nani? Ndio mkuu wa nyumba, na nyumba ya Baba ya Mungu ni sisi. Sisi ndio nyumba ya Mungu. Anasema, je, haujui miili yenu ni hekalu la Mungu na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Humkaribishi yeye, amekuita uweze kuwa na ushirika na yeye. Wewe umekaribishwa. Biblia inatuita sisi ni watu wa nyumbani mwake Mungu. Haleluya. Hauhitaji kujichochea kumwabudu Mungu. Hauhitaji kujipampu ili umwabudu Mungu. Hapana. Kama umejengwa katika msingi mzuri wa neno la Mungu, ibada ni lifestyle. Ndivyo ulivyo, ndivyo unavyoenenda, mwenendo wako, matendo yako, maneno yako na nyimbo zako inakuwa ni ibada mbele ya Mungu aliye hai. Biblia inasema itoeni miili yenu ili iweze kuwa sadaka takatifu. Anasema hiyo ndio a reasonable service. Hiyo ndio spiritual worship. Hallelujah. Ni wakati ambapo tunahitaji tuangushe ngome na katika fikra zetu ambazo zimetunyima fursa ya kumfanyia Mungu ibada. Tumefanya ibada, tumeabudu, tumesifu, lakini bahati mbaya mambo mengi hayawe registered mbinguni. Tunakuwa ni issue ambayo tumezifanya hapa chini. Tumebarikiana sisi kwa sisi, tumetiana moyo, tunasema tunataka tumwimbie Mungu. Oh, tumwimbie Mungu. Alafu unachukua mwimbo, anatuongoza mtu anasema hivi, shetani nitakusema, nitakusema. Hujaanza bado hata kumsifu Mungu, hujaanza hata bado kumwabudu Mungu. Unaimba kitu ambacho mbinguni hawajui unachokifanya. Ukitaka kumfanyia Mungu ibada, cha kwanza na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako. Likae kwa wingi ndani yako. Likae kwa wingi ndani yako. Likikaa kwa wingi ndani yako, ibada yako inakuwa ni yenye maana mbele za Mungu. Haleluya. Ukifungua kinywa, Biblia inasema kinywa hunena ya ujazao moyo. Kama neno la Mungu liko ndani yako, ukifungua kinywa, language yako mbingu inaielewa, maana wewe umejazwa na neno la Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Oh, unasema niseme nini juu ya kumwabudu Mungu? Ni lazima ujue, ukiwa humjui Mungu huwezi kumfanyia Mungu ibada. Yesu alimwambia yule mama Msamaria, akasema nyinyi hamjui mnachokiabudu, hamjui mnachokiabudu. Lakini Yesu akasema, lakini sisi tunajua tunachokiabudu. Ni lazima ujue unachokiabudu. Na njia pekee ya kujua unachokiabudu, mjue Jehova Mungu aliye hai. Ukimjua Mungu, utamfanyia Mungu ibada kwa mwenendo wako, kwa matendo yako, kwa maisha yako. Alafu utaingiza na music, na melody, na vocal, na kila kitu. Maana hiyo sasa ndio ibada yenye maana kwa Jehova anaishi milele. Oh, Mungu akusaidie, anisaidie tuweze kumfanyia Mungu ibada. Tuliumbwa ili tumwabudu Mungu. Tuliumbwa ili tumwabudu Mungu. Tuliumbwa ili tumwabudu Mungu. Ndio maana akatuzaa, anasema kwa mapenzi yake mwenyewe alituzaa mara ya pili kwa neno lake. Kwa sababu anataka a draw qualities za kimbingu kutoka kwetu. Tumfanyie ibada Mungu wenye maana. Tusipotelee kwenye music, Tusipotelee kwenye vocal cord. Tusipotelee kwenye watu wanaojua kuvibrate wanavyoimba. Tusichanganyike, tusichanganye uwezo wa mtu kuimba vizuri na mtu anayetuongoza kumwabudu Mungu. Tusichanganye. Hata Michael Jackson alikuwa anaweza kuimba vizuri. Na alikuwa anaimba mpaka watu wana idol worship. Waliowahi kuona watu wanalia, watu wananyosha mikono, watu wanaabudu, wanamwabudu King of Pop. Sisi tunamwabudu Mungu aliye hai. Tunamwabudu Mungu aliye hai. Tunamwabudu Mungu aliye hai. Na njia pekee ya kumfanyia Mungu ibada, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako. Kama utasahau mambo yote niliyosema usiku huu, kumbuka kitu kimoja, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako. Likikaa kwa wingi ndani yako, hawatakuambia mwabudu Mungu. Utajua kupiki frequency. Utapiki frequency. Utafanya ibada. Utafanya. Naomba usimame mara moja, naomba usimame. Naomba usimame. It's an act of worship. Naomba usimame. Mimi naenda kukabidhi microphone. Naomba usimame. Naomba usimame. Nyosha mkono wako juu. Na mkono mwingine weka kwenye moyo. Unaambia mchungaji na maana gani? Hakuna any magical formula hapo. Tunachofanya tu ni act of obedience. It's an act of worship mbele za Mungu. Sema Baba Mungu. Sema kwa sauti ujisikie, Baba Mungu, katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa umenizaa mara pili kwa mbegu isiyoharibika, bali ile idumuyo hata milele, neno lako. E Mungu, kwa kuwa natokana na neno lako, umeniita niishi kwa neno lako. Baba Mungu, kupitia neno lako lililonizaa mara ya pili na kunifanya kuwa hai, nataka nikuabudu wewe. Wewe ni Mungu wangu, wewe ni baba yangu, wewe ni mfalme, wewe ni Bwana, wewe ni amiri jeshi, wewe ni Bwana wa vita, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni shujaa, wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Pokea ibada ya moyo wangu, pokea ibada ya sifa na shukrani katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini, mpigie Yesu makofi ya nguvu kabisa.